Kwenye haya mageti kuna watu wasiopungua watatu. Kwa hiyo ukifika wewe unalipa. Tena niwaombe jamani, wana Yanga, chenchini kabisa huko. Uje na buku bei yako pale. Sije pale sijui nini bana chenchi ukatusumbua. Njoo na buku bei yako, ukifika pale tap tap ndani, tap tap ndani. Usalama umezingatiwa kuanzia nje mpaka ndani. Nje mpaka ndani. Na maeneo ya magetini tumeweka watu wa kutosha, sababu mageti haya ni makubwa. Tumeweka mfumo rafiki ambao hata kama mtu foleni. Tungeanza kuuza tiketi hapa tungeanza kusumbuana kesho nini sijui nini na nini. Tumetaka watu wetu wakija akipaki, akiingia anaingia ndani. Kusiwe mtandao unasumbua sijui kitu fulani fulani. Tunataka yani wewe uje na buku mbili yako pale, ukifika unatoa ndani. Ukifika unatoa ndani. Na kesho ndugu zanguni, Baraka, bebeni pia wapenzi wenu, njooni nao. Bebeni pia wachumba zenu, njooni nao. Ni tukio la kufurahi, tunakuja kuenjoy. Burudani ya mziki ipo, wasanii wapo, njooni na nani msema, njooni nao wao, tufurahi pamoja. Na kesho sasa, bora umenikuja jambo la msingi umenikumbusha. Ubingwa ambao tumeuchukua pia Zanzibar, kombe la ngao ya jamii litakuwepo kesho pale KMC kwa ajili ya wanachama kupiga nalo picha kesho. Kama haitoshi, na lile lililoibiwa tumelipata. Kwa la 25 na la 26. Mwana mpotevu, wasirudishe mchezo. Je, mjaona hapa wanakuja vifungu vifungu sasa hivi hapa? Bwana mimi nisameheni, mimi sijui wanakuja wenyewe hapa hapa kwenye uwanja, mjaona? Wamekuja usiku hapa. Jamani, kama shida ilikuwa ni hili kombe, chukueni. Mambo tena yasiwe mengi. Tunazidi kuchanganyikiwa. Kama ni kombe tu chukueni. Wamerudisha wenyewe 9 usiku hapo. Kwa hiyo mzigo wa 25 utakuwepo, mzigo wa 26 utakuwepo, mawili tutapiga nao picha makombe yetu, tutatamba nayo siku ya kesho insha Allah pale KMC. Swali la pili.
Mwenyekiti, umetaja kama huyu ni miongoni mwa wachezaji bora Afrika. Lakini ningependa uweke wazi, ni mchezaji mzawa au ni wa
Sasa mimi kwanza ambacho sikipendaji ninapozungumza mchezaji bora barani Afrika, sipendagi sana uanze uzawa au mataifa. Anaweza kuwa mzawa bora, anaweza kimataifa kuwa bora. Anaweza kuwa hajiwezi mzawa na asiyejiweza pia wa kimataifa. Kwa hiyo tunaposema ni top player barani Afrika, wewe fikiria watu wako wote. Fikiria watu wako wote. Kuanzia nisiende mbali. Tutawashangaza kesho. Hawa wachezaji wa Yanga sio wachezaji wa tone tone hao. Toa Mungu, toa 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 ulicho nacho. Hamna hao. Sisi hela mfuko wa shati she. Hey. Sisi hatuna wachezaji wa hao wa changia hapa changia hapa. Hakuna Yanga. Tutawashangaza kesho jamani. Tutawashangaza kesho. Mungu atupe uhai. Swali la mwisho kama lipo tumalize. Karibu kiongozi.
Wakati unaelekea kwenye Yanga Day, sema kutakuwa kuna surprise namba 6.
Tena wewe umeuliza swali la msingi kweli rafiki yangu. Hivi unajua nimeona kuna mtu mmoja nimemsikia kwenye vyombo vya habari anasema huyu Ali huyu anawadanganya wana Yanga huyu. Aliwaambia kuna surprise kwenye Yanga Day alafu haikutokea. Nimemsikia mtu fulani hivi ameongea hilo jambo. Akaniambia niwe makini. Ndugu zanguni, tukio ambalo tulitaka tulifanye sisi kwenye Yanga Day, tukio taka tulifanye siku ile ni kumshusha pale Selemani Mwalimu ile siku ya Jumapili pale uwanja wa Uhuru. Bahati mbaya tu, bahati mbaya ndege yake ilikuwa inaingia usiku. Yaani tulipambana kwelikweli ndege yake iwai, hata ule utambulisho uchelewe kidogo. Bahati mbaya kwelikweli, ya ndege yake inaingia usiku. Na tena usiku ndo tena yeye wakaenda wakamuinda pale airport, twende Zanzibar nini, ndo kama hivyo.
Lakini tutaka yule macho kwenye screen Jumamosi, macho kwenye pitch Jumapili. Ndio ilikuwa akili yetu hiyo. Yaani ndio ilikuwa mpango wetu. Yaani hiyo ndio ilikuwa plani yetu hiyo. Ndio maana nilikuwa natamba muda wote. Au kwa mnioni natabana kuna mtu anafanya mazoezi sehemu wa kwetu, nilikuwa na confidence 100%. Yaani kama kuna kitu mimi Mwenyezi Mungu amenijalia ni hawa viongozi wa Yanga kunipa kipaumbele kwenye taarifa. Mimi sio msemaji wa kuchukua taarifa Instagram. Mimi ni msemaji ambaye mifumo ya taarifa naipata sahihi. Kwa ile tukio tulidhamiria kweli kweli yani. Na tulikuwa tunajua kwamba Jumamosi itakuwa macho kwenye screen video, alafu Jumapili macho kwenye pitch. Tulikuwa tunajua kabisa. Sema ndio hivyo, tukapambana kweli yani, lakini akawa amechelewa. Aliingia usiku nafikiri kama saa 5 hivi. Ndege ile iliondoka palikuwa pana delay kule. Kwa hiyo delay ikia tukapambana, ndege nyingine ashuke Kenya, Kenya Hawaii, tukashindwa. Na ndio maana siku ile tukaondoka pale, mimi mwenyewe iliniuma sana. Kwa sababu nilitaka yani ile ta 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 ta, alafu mimi ndo sasa nyinyi hamjui. Yule mimi ndo nilikuwa naingia naye yule. Yaani mimi na sio utambulisho wale kama utakuwaje, sio wataingiaje. Mimi nilikuwa nataka niingie na mwalimu pale. Mwalimu hapa, mimi hapa, beautiful ladies nyuma huko. Naingia pale. Ana bahati hawa. Yaani mimi nilikuwa naingia naye, alafu nilikuwa neno langu ndo hilo hilo tu. Macho kwenye screen, basi naingia. Huku nyuma ni muziki. Yaani ule muziki niliwapanga wale wadada wale wapige muziki fulani hivi, kama tuliingia na muziki wa Despacito. Lakini mimi niliandaa muziki fulani kama wa msiba hivi. Yaani ukipigwa ambapo kwenye TV, yaani kama wewe unaanguka unapotea. Ilikuwa nini? Nilikuwa nimepanga ubaya fulani hivi niufanye siku ile. Mungu na mipango yake, Allahu yaalam, anajua zaidi. Ikashindikana. Lakini nikamwomba engineer, kwa kuwa tumeshinda hapa, tumeshindwa kumleta hapa leo, hawa tuwaamshe saa 12 na bunduki asubuhi. Akaniambia kweli? Nikamwambia kweli, 12 asubuhi tuwaamshe hao. Ujue tuna package hii, sikuwaambie waandishi. Tuna documentary maalum tutakuja kuiuza ya uhamisho wa Selemani Mwalimu mpaka tumemtambulisha, mpaka tulivyoenda kuvamia kambi. Tutakuja kuwaonyesha hiyo documentary. Watu walikuwa wanakoroma, ndugu zanguni, msisikie. Sisi tunapita nyuma ta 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 ta, yani kama movie. Kama movie hivi. Tunayo documentary kali, tutakuja kuiachia. Subirini tu. Kali, yani nilikuwepo mwenyewe nasimamia hivi. Kuna mtu mmoja sio alirekodi ile video, naona ameipost ile, nimerekodi kwamba saa 9 usiku saa hizi. Tumeanza ule mchoro saa 3:20, niko zangu Zanzibar. Namuuliza umeshakula usiku? Ananiambia wamenilisha tambi hawa. Kaambia amekwisha tambi eh? Safi. Sasa relax. Nakuja hapo kama Rambo. Kuja kuwavuruga hapo kama Rambo. Basi nasogea hivi nasikia tu, yaani hawa watu wanalinda timu hawa. Mtu nakoroma hivi. Kuna hiyo nitakuja kuiachia hiyo. Na tutaiuza ghali kweli kweli. Hamtaiona YouTube hiyo. Hiyo Netflix. Tutaiachia kule wanayanga wakaicheki pap. Umafia Selemani Mwalimu kutoka Zanzibar, Dar es Salaam, Zanzibar tena. Tutakuja kuiachia hiyo. Lakini tulitamani siku ile, yani mimi ndo plani yangu nilikuwa nimeipanga Jumapili ashuke pale Sele. Sasa sijui, afu sijui ikawaje. Ikatengenezwa story pale, oh, Yanga kuna mchezaji amemkosa. Yaani kweli ndugu zangu, ni kweli kabisa, kweli, yani kweli kabisa. GSM hataki kusajili mchezaji Afrika hii amkose. Kweli kabisa. Yaani aamue namtaka mtu fulani amkose. Kesho mtaona nyinyi pale KMC. Najua mawazo yenu yote yalipo, na wahakikishia sio huyo. Yaani nina 100%, nina uhakika. Najua wote mnatokiwaza hapo. Nataka niwaambie nilikuwa nimekaa kwenye hichi kiti. Kesho mtashtuka nyie wote nyie. Kesho mtashtuka. Na kama kuna watu dhaifu dhaifu kesho wataenda kudai michango yao, subirini.
Subirini tu kesho ipakuche. Bonge moja la tukio, bonge moja la player. Tutamuingiza pale. Teni subira. Masuala maisha.
Huyo hatakuwa na documentary yake.
Documentary maalum ni ya Selemani Mwalimu. Na tutaiuza hela nyingi kwa sababu ilibaki kidogo ni tobolewe tobolewe na machuma, na kambi zile kurukaruka nini machuma nini. Na alama hapa sasa ilikuwa wapi? Na kovu hapa. Sinyenge sinyenge wala nini kuchunwa. Katika kupambana, kupambania Yanga yani tupate vitu.
Sikia mlinzi hana kazi.
Na wasikia pale mpaka mwishoni. Boss. Milango yote imefungwa. Kila kitu kiko sawa. Wamelala. Wamelala, umelala wewe. Tap nikaruka. Tap. Kwenye gari ya ndege. Asubuhi. Na mtu anaamka asubuhi hivi. Unajua siku ile kuna mtu jua alirefresh page ya Yanga ujue. Akatoka, akaingia tena, akarefresh. Aamini. Baada ya pale akaenda kwenye chumba kile. Sele. We Sele we. Sele. Sele kimya. Kimya mpaka leo chumba kijafunguliwa kile. Sele. Kwa hiyo kesho ndugu zangu, njooni KMC kwa shilingi 2000 inshallah. Tunakwenda kushusha mchezaji mkubwa barani Afrika, mchezaji wa daraja A, mchezaji ambaye kila mwana Yanga akimuona kesho nafsi yake itasuhuzika, itakuwa na amani na furaha na kuamini sasa Yanga tumeenea na tuko tayari kwa ajili ya Champions League. Asanteni kwa muda wenu. Waandishi, kesho mtatumia vitambulisho vyenu vya kazi. Kwa hiyo kama huna kitambulisho cha kazi, katengeneze cha kazi ndio uje nacho. Saa 10 ndio shughuli itaanza. Kwa hiyo unaweza mkaai mapema, lakini saa 10 ndio tutafungua mageti na shughuli iweze kuanza. Asanteni.